Kwanza sisi kwa sasa tunaendesha taasisi, mimi na mwenzangu Thomas Morris, ambayo inaitwa BSO. Na taasisi kikubwa yenyewe inatoa elimu na ushauri. Tunajaribu kushauriana baada ya kugundua, sisi tumekaa kwenye mpira kwa muda, tumegundua kuna tatizo la wachezaji baada ya sisi kutoka kwenye mpira kushindwa kusustain tena maisha ya kawaida yale ya kula na matibabu. Kwa hivyo tulichokuja kugundua ni kwamba tunakosa fursa nyingi kwa sababu unapokuwa kwenye mpira huna tofauti na mtu ambaye yuko jela, yani unakula mpira, unalala mpira, unavaa mpira. Kwa hiyo yani kila kitu ni mpira. Sasa ukija kutoka unaweza kuwa ukiwa ndani ya jela ule unasikia sauti nje ukajua hii ni sauti labda ya mwanamke au mtoto. Au ukasikia sauti ukajua hii ni ya mwanamke, lakini ukija kutoka nje ya jela unagundua kumbe yule ni mtoto. Sasa ndio kinachotukuta wachezaji wengi kwamba unakuwa kule, ukija kutoka sasa unakuwa kama umetupwa kwenye dunia mpya, uelewe kinachoendelea. Kwa hiyo sisi tunawafikishia elimu ya ujasiriamali na elimu ya kujitambua kama brandi. Yaani mchezaji kama brand, unawezaje ile brand yako kukusaidia kuendeleza maisha. Ndio kikubwa ambacho taasisi inafanya. Kuhusu watoto ambao umetukuta nao hapa, sisi ofisi yetu iko hapa Mabibo. Kwa hivyo tukaona sasa tunafanya kazi hapa Mabibo, kwa nini tusikitoe kile ambacho tunacho kwa watoto ambao wako mtaani. Leo inakuwa Jumamosi na Jumapili, wazazi wengi wanashindwa kuwa maintain watoto, hajui anacheza wapi, anacheza na nani, anafanya nini. Kwa hivyo ni rahisi kuingia kwenye vishawishi vyovyote. Tukaona kwa kuwa tunaweza tukaangalia wale watoto wenye vipaji na kujaribu kusaidia kwa kadri tunavyoweza, tukawa tuna faida ya kuwa na ofisi yetu hapa. Basi tukaona baadhi ya wazazi, tukawaambia bana, sisi Jumamosi na Jumapili tutakuwa na watoto na kujaribu kuangalia vipaji, yani nani ana kipaji cha kucheza mpira, ambapo tumshauri sasa mzazi aangalie ni kiasi gani anaweza kushiriki kufanikisha hicho kwa mwanae. Kwanza sisi hatufanyi biashara na watoto. Tunachofanya sisi tunavumbua vipaji na kushauri wazazi wanawezaje kusimamia hivyo vipaji na kuhakikisha watoto wao wanafanikiwa kwenye hicho ambacho tayari Mwenyezi Mungu amewapa. Kwa hiyo unaposema taasisi inakuwa inasaidia watoto na baadaye kuacha malengo, sasa sidhani kama utakuwa tena unapata wapi hiyo bidhaa kama umeshaacha yale malengo ya kutafuta vipaji. Hiyo bidhaa utatoa wapi ili sasa uweze kupata hizo hela ambazo unazitaka? Nadhani hilo ni zile nani hisia tu, lakini si za ndani kwenye mtazamo wa taasisi nyingi. Wengi wanajitahidi kwa kile ambacho wanacho wanakifanya. Sema tunachokuja kufeli labda wengi hawajui mtoto yule akishafika miaka zaidi ya 17, 18 anaenda wapi. Sababu wao wanaweza kukaa tu na mtoto miaka 12 mpaka 17. Akishafika 20 sasa anampeleka wapi? Wengi labda wanakuwa kidogo hawajui au hawajaweka mahusiano na baadhi ya vilabu kwamba unaweza ukampeleka hata under 20 akajaribu. Lengo si kwamba kila unayekaa naye akacheze Ulaya. Hawezi, yani hamwezi mkawa kila watu 25 mkapata professional wote 20, hamwezi. Wanaweza wakapatikana watu wawili wakaenda wakacheza mbali, watano wakacheza ligi kuu, wanne wakacheza ligi daraja la kwanza, kama vile inavyokuwa shule. Naanza labda watu 800, wengine wataenda sekondari, wengine wataishia hapo hapo, wengine wataenda chuo, wengine wataishia, watapiga advance, wataishia hapo hapo. Kwa hivyo ni swala la wangapi watakaoweza, lakini jitihada zako zimewezesha yule mtu mwenye kipaji naye akaweza kufika kule ambako amejaliwa kufika. Hapana, sisi taasisi yetu kama nilivyokuambia, lengo lake kuu ni kutoa elimu na ushauri. Hii la vijana ni kwa sababu si tuko kwenye ile eneo. Tutapomuona mtoto mwenye kipaji ni kujaribu kuongea na mzazi wake kwamba huyu kijana mbeleni kule kuna mwanga. Sasa mzazi unatakiwa ushiriki full kama unavyoshiriki kuhakikisha anapata elimu, ushiriki kuhakikisha mwanao pia kipaji hiki unakiendeleza, iwe ni kwa kumpeleka wapi ambapo wewe unaona kama unavyotoa mtoa mwanao shule, unampeleka shule ya private ili akafanikiwe, basi hata na mpira unatakiwa uwekeze kwa kiasi hicho, ndio unaweza ukawa umefanikisha ndoto za mwanao. Yale si ukiwa usema labda unadili na mtu ambaye tayari ana uwezo wa kufanya maamuzi, lakini hawa tayari bado wako chini ya wazazi. Kwa hivyo Ni wazazi ndio wana play part kubwa. Taasisi inakuwa kama link. Kwa mzazi kama mzazi sasa hivi kidogo haupati kazi sana kuzungumza naye kwa sababu ya matokeo ya wale wanaofanya hiyo shughuli anayoyaona. Kipindi cha nyuma ulikuwa unapata kazi kwa sababu haoni tofauti ya yule mtu ambaye amecheza mpaka level hiyo kubwa na yule ambaye amecheza mtaani. Sasa ulikuwa unapata kazi kumshawishi kwamba bana mwanao anaweza kufika mpaka level ya kucheza ligi kuu au akaenda nje akacheza. Lakini sasa hivi unamueleza huku unampa na mifano. Tuna wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wanakaa nao kwa maeneo wanaoishi, wanaona maisha wanaoishi kutokana na mpira. Kwa hivyo wazazi wengi sasa hivi wamekuwa wanatamani watoto wao wacheze mpira.
Sasa
Jamii kwa ujumla ni kushirikiana, tushirikiane kuanzia watoto wakiwa watoto na pia kushirikiana na wale ambao tayari wameshatoka kwenye mchezo, kwa sababu ubaya wa jamii ukishatoka kwenye mpira na yenyewe inakuwa tayari imeshakuacha. Kwa hivyo inakuwa wachezaji mara nyingi wengi inakuwa ni ngumu, kwa sababu ile jamii ambayo umezoea kushirikiana nao muda wote, unapotoka kwenye mpira tena inabidi utafute watu wapya. Sasa pale ndio shughuli inapokuwa nzito. Kwa hiyo nachoomba washirikiane na watu wale ambao wanajitahidi kujaribu kusaidia watu wenye vipaji, na wao kama jamii washiriki. Yaani kama mzazi ushiriki hata ile kumsikiliza tu yule ambaye anakaa na mwanao anamuona na kipaji, akimwambia hata aje na viatu, shiriki hata kwenye kununua tu viatu vile vya ku. Sio sifanyi vitu vikubwa, lakini hivyo hivyo kwa uwezo wangu ambavyo nimejaliwa kuvifanya na vifanya.
Kama vipi hivyo sasa?
Yaani inawezekana mtu alikuwa ni mtu wako wa karibu akijua uko hivi, sasa ukija kumwambia niko hivi, unaweza tena ule ukaribu ukaondoka. Kwa hivyo kwa kuepusha hivyo vitu na baki vitu vingine vinakuwa personal.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.